J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, bila shaka uko salama salmini, lakini pole sana kwa ambaye pengine siku ya leo haiko sawa kwa upande wako, lakini sisi bado tunaendelea kuhabarisha habari za kimichezo na burudani. Mimi naitwa Christopher Beda Mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Karibu sana pote pale ulipo, nipo na exclusive interview na mchambuzi mdau wa soka, masuala ya soka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Si mwingine ni Dominic Salamba. Sisi tunapenda kumuita Romano kutokana na taarifa zake za muhimu, lakini pia taarifa zake za ukweli na zenye undani zaidi ambazo anatuhabarisha kila siku. Hapa tunakwenda kuzungumza mengi sana, ikiwemo ya usajili, lakini na matukio mbalimbali ikiwemo ligi kuu, NBC, lakini pia FA pamoja na mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa pamoja na shirikisho. Habari za wakati kaka?
Mimi niko vizuri kabisa.
Kaka Romano.
Tupo.
Yes, sawa. Kaka, natamani tuanzie hapa. Tulishawahi kuzungumza na wewe kwenye jukwaa hili kuhusiana na Aziz Ki. Kama hata hajasikika anaenda wapi anaenda wapi, lakini wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuzungumza kusema kwamba Aziz Ki msimu ujao hatakuwa na Young Africans. Na kweli ametimia kama kawaida yako, na sasa Aziz Ki ndio hivyo, sema tena bye bye. Mimi nilikuwa natamani nifahamu dili la Aziz Ki hadi kuja kukamilika ime shilingi ngapi mpaka Yanga ameridhika kumwachia Aziz Ki, kama umezipata hizi
Kimsingi ninazifahamu na kama ulivyozungumza, kwanza nashukuru kuweza kutoa credit kwa sababu ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuzungumza kwamba Aziz Ki ataondoka yeye pamoja na Mzize. Baadaye watu kama wakaona kama sio serious, lakini baadaye ikaja kuonekana kila mtu akaanza kuziandika, lakini kimsingi source ilikuwa imetokea hapa kwangu. Lakini pia kwa maana ya dau ninafahamu, kwa sababu siwezi kufahamu tu kwamba anaondoka alafu nisijue kwamba anaondokaje. Of course nafahamu, lakini kwa kulinda image na kwa kulinda manake mkataba na yeye thamani yake, itakuwa sio vizuri nikiweka ile exactly kiasi gani ambacho anakwenda kupokea na analipa kiasi gani. Lakini chochote kusema Yanga wamekwenda kuingiza zaidi ya bilioni 2 katika dili ambayo wameweza kuifanya.
zaidi ya bilioni 2
Kwa hiyo itoshe kuambia kwamba zaidi ya bilioni 2 Yanga wameweza kuvuta, lakini naye pia anakwenda kuchukua zaidi ya milioni 100 za Kitanzania kwa mwezi.
kwa mwezi.
Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho naweza nikakwambia. Kwa hiyo anakwenda kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa walipo vizuri, lakini pia inakwenda kumuongezea coverage kwa sababu atakwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa dunia. Lakini pia tunafahamu Morocco ni miongoni mwa nchi ambazo zimepiga hatua kubwa sana kimaendeleo, si tu ya kusoka, hata katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo kwenda katika timu ambayo inapambana kuweza kurudi kwenye ubora wake ambao ulikuwa nao miaka ya nyuma, nafikiri kwake ni heshima. Lakini pia na kwa klabu ya Yanga wanazidi kutengeneza daraja zuri na timu nyingine, kwa sababu waliweza kumtoa Mayele, unaona, akaenda Pyramids. Leo unapozungumzia miongoni mwa nyota wakubwa Afrika kama sio Egypt, kwa maana ya ushambuliaji, yeye amekuwa ni kinara. Maana yake ameweza kuendeleza kile ambacho alikuwa amekianza Tanzania. Leo wanampeka tena Aziz. Kwa hiyo nafikiri na yeye akifanikiwa itakwenda kuwa ni mwanzo mzuri wa kufanya Yanga wapate biashara nyingine nyingi, kwa maana kwamba kumbe pana uwiano mkubwa kwa maana ya maandalizi na mifumo au hata mazingira yanayoishi na timu ambazo wachezaji wao wanakuwa wanakwenda. Kwa hiyo wanakuwa hawapati shida kwenda kuanza upya katika mazingira mapya, tofauti na wenzao ambao wachezaji wengi ambao walikuwa wamewatoa hawakufanikiwa. Wengi walirudi, ukianzia Miquissone ilishindikana, ukija Chama ilishindikana, ukija Papa Osman Sakho ilishindikana. Kwa maana yake pengine pana utofauti mkubwa kati ya wanakotoka na wanakokwenda, au pengine mazingira ya training na vitu vingine vingi. Lakini Yanga ni kama wamepiga button ambayo inawafanya waweze kutengeneza mazingira mazuri na watu wengi kuanza kuangalia. Kwa hiyo baada ya muda mchache Yanga inaweza kuja kuwa ni powerhouse ya kuweza kuuza nyota wengi barani Afrika na Ulaya, na hiyo ni sehemu kubwa ya kuingiza kipato. Leo hii tunaizungumzia timu kama Arsenal ilifanikiwa sehemu kubwa kwa sababu ya kufanya biashara ya kuuza wachezaji, lakini pia ukizungumzia Atletico Madrid, ukizungumzia Dortmund, zimekuwa ni sehemu ambazo wanaingiza pesa nyingi, sio kwa mataji wanayochukua, isipokuwa kwa biashara ambayo wanakuwa wanaifanya kwa kuuza nyota wengi kwenda kwa timu kubwa.
Yes. Bado nilipo kwa Aziz Ki. Dili la Aziz Ki limekamilika kwa asilimia zote tayari, anaondoka. Natamani kufahamu baadhi ya sababu, natamani kufahamu kutoka kwako kwamba wengi wanazungumza kwamba Aziz Ki Stefan anaondoka akiwa kama mchezaji huru, lakini wengine wanazungumza anaondoka akiwa kama mchezaji ambaye alikuwa ana mkataba na Young Africans. Hivyo kuna biashara ambayo imefanyika kati ya Yanga, kama nilivyotangulia kusema, kati ya Yanga na Wydad au Aziz Ki na Wydad.
Natamani kufahamu katika hiyo pia hata watazamaji wawe sawa zaidi, kwa sababu watu wengi sana wanaamini katika SALAMBA.
Nafikiri watu ni kushindwa kuwa na uelewa na wakati mwingine ushabiki. Sasa ataondokaje huru afu ligi inaendelea? Yaani kama angekuwa yuko huru, kwa nini aondoke wakati ligi inaendelea? Si unaelewa si? Yaani kwa naona huo, yaani huo mkataba ambao Yanga waliusaini ulikuwa unaishia katikati ya msimu. Si unaelewa? Yaani mkataba ambao Yanga walikuwa wamesaini nao ulikuwa unaishia ligi inaendelea. Duniani uliona mkataba gani wa namna hiyo? Hakuna. Yule mkataba wake bado amebakisha mwaka mmoja. Kwa hiyo Yanga wamefanya biashara na biashara hii itakiwa haondoke mapema hata kabla ya hapa. Nafikiri kwa ni kipindi cha dirisha dogo, lakini Yanga waliomba wamtumie. Na wao wakasema watawaachia mpaka muda ambao watakuwa na muhitaji, kwa maana michuano hii ya klabu bingwa ya dunia. Unaona, kwa hiyo bado alikuwa ni mchezaji wa Yanga. Naona na anaondoka akiwa mchezaji wa Yanga. Na hata kama ikienda ikishindikana atarudi wapi? Atarudi Yanga. Kwa hiyo sio huru, angekuwa huru maana yake angesubiria mpaka mwisho wa msimu ligi kaisha, kwa maana kama ni mwezi wa 7 ndio akaondoka akiwa yuko free agent. Lakini alisaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia Yanga na ametumikia mwaka mmoja, mwaka mmoja Yanga mwana biashara ni nzuri, wameamua kumuondoa. Kwa hiyo ambao wanaongea alikuwa yuko huru, hizo ni stori za vijiweni, sio sahihi.
Kujifurahisha.
Hii tukutaka tu kutengeneza mazingira ya kufurahi nafsi zao.
Mara baada ya dili hilo kukamilika, next ni Mzize naye. Inasemekana naye kuna mara Zamalek, mara timu gani, mara timu gani. Lakini pia nakumbuka kuna siku tulizungumzaga na kuhusiana na Mzize kwamba huenda akaondoka Young Africans. Pia kwa Mzize sasa imekaaje, sababu naona nayo imeamka mara baada ya Aziz Ki kuondoka.
Nafikiri wote hiyo wanaondoka. Mzize alikuwa na dili Ufaransa, lakini pia alikuwa na dili nyingine kwa maana ya Egypt kwa upande wa Zamalek, lakini pia alikuwa na dili na Wydad. Wydad walikuwa wanataka wote Mzize na Azizi, lakini pia Zamalek naye akawa ametengeneza ofa, lakini na alikuwa na ofa nyingine ya barani Ulaya kwa maana nchini France. Lakini baadaye ile ofa ya Misri na ya Ufaransa zikawa ni kubwa, kwa sababu Wydad walitaka wachukue wote kwa pamoja, ambao kama Yanga angewauza hivyo kuna pesa ingeweza kupungua kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo wakaamua hizi dili waweze kuzitenganisha, hizo dili tofauti kibiashara, ili waweze kuchukua kiwango kikubwa cha pesa ambacho kitawafanya kwa dili zote mbili wachukue zaidi ya bilioni 5. Kwa dili zote mbili ya Azizi na ya Mzize. Kwa hiyo nafikiri saizi Yanga wapo kwenye mazungumzo ya mwisho na watu ambao wanaonekana wako very serious na ukaribu ni kwa upande wa Zamalek, ambao walikuwa Yanga wanataka waongeze kiasi kidogo cha pesa, ingawa hata ambacho kipo ni kikubwa, lakini katika biashara unaendelea kuvutia. Lakini kimsingi na yeye hayupo kwenye mipango ya Yanga msimu unaokuja, tayari ni mtu ambaye anakwenda kufanya maisha mengine sehemu nyingine.
Sawa. Young Africans ni kama vile wanakwenda kufanya biashara nyingine kubwa sana. Kuna jambo lingine ambalo tulizungumza kwamba kuna mchezaji ambaye yupo wa Simba ambaye tayari kila kitu kimeshakamilika. Na hili ulisema utalitoa, lakini kuna swali nitaka kuulizaga kwamba hauoni hii umeitoa mapema haiwezi kuwashtua wapinzani na ikafanya ikapelekea wakageuza kibao cha siku akasalia kwenye klabu yao? Mimi bado nakasalia hapo kwamba je, yule mchezaji ambaye tulimzungumza bado yupo tayari, ni uhakika Young Africans ama mabadiliko, kuna mabadiliko yote?
Mkataba ukishasainiwa ili aweze kubakia anakotaka kubaki, manake wale ambao walikuwa na ajili wa zamani ni lazima waende kuvunja mkataba. Na wanapokwenda kuvunja mkataba, manake yule mwenye mkataba kwa maana ya timu nyingine ndiyo inaweza ikapanga bei. Sasa sidhani kama Yanga watakubali kutoa kiasi kingi cha pesa ambacho Simba watakuwa tayari kukilipa, kukilifandi ili wabakie na mchezaji. Nafikiri jibu langu limekamilika.
Nimekuelewa vizuri kabisa hapo. Haya, bado tupo kwenye usajili. Jambo lingine juu ya mchezaji Feitoto. Ushawahi kuniambia kwamba yule tayari wa 100% ya Young Africans. Sasa naona kila mmoja huyu anazungumza kwake, kwa sababu tunajua nchi hizi sometimes inavamia baadhi ya watu. Yule anazungumza hiki, huyu anazungumza hiki kwamba mara Feitoto Simba, mara Feitoto mara anabaki Azam, umeongeza hela, sijui mshahara kitu gani. Je, kwa Feitoto nako imekaaje?
Mimi nikizungumza wengine ndio wanakuja kuongea baada ya mimi kuzungumza, na wanaongea pengine wanatumia advantage kuona upande fulani utakuwa umenyongea, kwa hiyo wanakuja kuutia moyo ule upande kuonyesha kwamba ni biashara. Umenifahamu sijui eh? Ndio ambacho kinakuwa kinafanyika. Tukisema let's say labda embe ni tamu, mwingine anasema haiwezi kuwa tamu kama nanasi. Ni naye apate watu ambao hawapendi embe wahamie kwenye nini? Kwenye nanasi. Mwingine atasema hapana, nanasi sio nzuri kama mapera. Kwa hiyo biashara ya Feisal nishaizungumza, ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo hizo ambazo wanazungumza ni katika mwendelezo wa kuwapoza wale wenye taharuki na wale wa upande wa pili waone kwamba wana nafasi, wazidi kuchukua followers, wazidi kuchukua views, wazidi kufahamika kwa sababu watu watawafuatilia. Leo ukiandika Feisal anaenda Simba, maana yake mashabiki wengi wa Simba watakujua wewe ni nani, watakufuatilia, watakusoma, wataona pepeji yako, wewe utakuwa umeongeza kitu, lakini wao watakuwa umewadanganya.
Na pia kwa Young Africans natamani kufahamu Pengine kuna mchezaji yeyote ambaye ni muhimu kwa Yanga msimu ujao, huenda tukiachana na Mzize, pengine msimu ujao huenda akabaki kwenye ligi ya Tanzania. Muhimu mchezaji wa Yanga
Ambaye anza
huenda akabaki kwenye Tanzania akaenda Simba au Azam.
Yanga, mchezaji yote ambaye ataondoka Yanga ni yule ambaye atakuwa Yanga wamemaliza naye mkataba. Lakini hakuna mchezaji ambaye ana mkataba na Yanga alafu wanamhitaji yeye akataka kuondoka, hayupo.
Hamna kabisa.
Hayupo. Yaani ambaye yeye ana mkataba na Yanga alafu Yanga wanamhitaji alafu akaondoka, hayupo. Kwa hiyo ambao wataondoka ni wale ambao Yanga wako nao katika mipango ya kutaka kuwaacha, na nitakuita siku nyingine nije kukuambia wote wanaoachwa na kina nani na wanaoingia kina nani. Wako wanaingia wengi. Kuna wengine kutoka Singida wako pale wapo. Nitakupatia mmoja Chikola kasha saini Yanga tayari.
Chikola Offen Chikola.
Chikola kasha saini Yanga yuko pale, lakini kuna mwingine yule Atu Nance Bada. Hao wa kawaida hao ni wazawa.
Sawa sawa.
Hao ni wazawa wazawa tunawaacha. Lakini kuna jiwe lingine linakuja, jiwe kubwa sana ambalo Yanga wamelichukua, ambao utakuwa ni usajili mkubwa, achana huko kutoka Simba, ambao na wenyewe pia nitakuita kuja kukuambia ni miongoni mwa wasajili bora barani Afrika.
Hapa pa Bongo au nje?
Sio Bongo, atatoka nje, mchezaji mkubwa sana anakuja kuchezea Yanga.
Mchezaji mkubwa.
Kubwa sana.
Kwa kweli unawapa matumaini sana mashabiki wa Yanga.
Na nawaambia ukweli, mimi si mzee wa kuongea ukweli, mimi nawaambia kilichopo. Huo ndio ukweli.
Kuna mmoja alisema kwamba kaka Salamba anapozungumza taratibu, lakini ndio anatema madini hapa. Kama azungumzi lakini ndio kweli anazungumza.
Iko hivyo, sisi hatujapiga kelele, sisi tunawaambia ukweli kwamba hivyo mambo yote ya usajili yanaanziaga hapa, huku kwingine wanachukua na kukopi na kupesi, wanakwenda wana edit, vitu vingine vinaendelea.
Yes, kuna mmoja alisema kwamba kuna mchambuzi ambaye anafahamiana anaendana na Romano wa Ulaya. Yaani nilikuwa na mmoja mchambuzi naye akasema sasa hizi kuna swali nilimuuliza, akasema hili jambo kama ungempata mchambuzi fulani na imani ingekuwa vizuri. Akizungumza kabisa on air.
Nafikiri ndio hivyo. Kwa hiyo sisi tunashukuru kama watu watakuwa wana appreciate kazi tunazozifanya, lakini tupo kwa ajili ya kufanya kazi.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.